Ambaye amekuja na mkanda. Do you have any word to say about the belt before we proceed?
It's a very, very big fight, and it's time the world realized that boxers from Tanzania are world class. We got to give credit to the boxers from Tanzania. Very underrated, but world class fighters. And the winner of this fight will qualify to fight for the world title. It's an eliminator as well as the intercontinental title.
Anasema kwamba Tanzania sasa hivi inajulikana sana kwenye boxing, wenyewe wamekubali na wataendelea kuisupport Tanzania. Watu ambao kwenye boxing wapo vizuri. Wanasema mtu ambaye atashinda mkanda huu atakuwa na uwezo kwenda kupigania mkanda ambao ni mkanda wa dunia upande wa WBF ambao ni, you said it's Intercontinental plus the Eliminator. Sasa hayo mengine ya kizungu sana mimi siyajui, lakini kwa sasa ni kwamba tunaingia taratibu katika ulimwengu wa dunia nzima kupitia boxing. Okay, raise the belt high so everybody sees it. That is the belt, huo ndio mkanda utakaopiganiwa siku ya kesho, wanaume hawa hapa wawili. Okay, please stand together in front, face off to show that the bout is here. Makofi mengi sana jamani, Tanzania tunapiga hatua. Knockout ya mama inatisha. Hatari. Thank you. Thank you. Promoter, sasa utanyanyua mikono yao juu kuonyesha pambano hili lipo siku ya kesho kama kawaida. Tunyanyua mikono juu kuonyesha pambano lipo. Ah, safi kabisa jamani, makofi mengi. Mafia Boxing wanatuhakikishia kwamba pambano hili lipo. Mkanda wangapi mpaka nimesahau tayari? Wanne huu au wangapi?
Huu ni mkanda wa nne, utakuwa bado mkanda mmoja.
Moja. Haya, sasa anza naye huko. Alafu mimi nije kupiga Kifilipino hapa.
Salmini.
Goma leo.
Salmini. Moja katika kitu kikubwa ambacho watu wanahitaji kuona kesho ni pamoja na mechi yako dhidi ya ndugu yako kutoka Philippines. Unamwambia nini kuelekea kesho? Upi mtazamo wako kuelekea knockout ya mama, na hasa bado tukiendelea kufuatilia live na kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni na